Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Jamali.
Mzee Jamali, nini kimekuvutia kuwa mwanamitindo kama hivi?
Fashion Craft kwa kweli mitindo yao ni mizuri sana, na mimi yani imenivutia sana Fashion Craft. Kwa sababu yani mitindo yao kwa kweli inaenda na wakati. Kama mimi sasa hivi hapa na ni superstar mzee wa Mjegeje, nimeamua kulivaa hili hapa ya Fashion Craft kwa sababu najua kuna tamasha leo tarehe 26. Kwa kweli Fashion Craft wamenitoa pina kabisa kama unavyoniona.
Lakini nimekuona mmefanya mazoezi barabarani. Kwa kiwango gani umevutiwa kufanya mazoezi kama hivi barabarani? Inawezekana watu wanaona ni kitu sio cha kawaida.
Nimevutiwa kutokana jinsi gani wao wenyewe nguo zao kwanza jinsi gani zilivyokuwa ziko nzuri, na mimi mwenyewe nimezipenda, na ndio maana nikafanya barabarani ili mradi watu nao wapende kama nilivyopenda mimi. Fashion Craft wako vizuri sana na bei yao ni nafuu kabisa nguo zao.
Ni kwa kiwango gani pengine onyesho lenu litakwenda kuvutia watalii? Maana tunajua Bagamoyo ni mji wa kitalii.
Unasema?
Bagamoyo ni mji wa kitalii, ni kwa kiwango gani pengine onyesho lenu litakwenda kuwavutia watalii kuja kutembelea Bagamoyo?
Onyesho letu sisi hapa litawasababisha watalii wengi kupenda kwanza hizi haya mavazi ya Fashion Craft na vile vile kupenda sanaa zetu tutakapokuwa juu ya stage. Juu ya stage kwa kweli mimi hapa mzee wa Mjegeje nitafanya vizuri sana, nina nyimbo zangu kama 4 nimeimba na za mapiano, kwa hiyo nadhani watu wengi watazisikia. Kwa hiyo Fashion Craft wamenitoa pina kama hivi kwa sababu mimi mzee wa Mjegeje, mzee wa kuchana, mzee wa Mjegeje, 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 otini wena, mzee wa Mjegeje, Mjegeje, Mjegeje na kushaya wena. Kwa hiyo jinsi gani nilivyovaa kwa kweli nitapendeza sana najiona.
Jipangaje na onyesho la Fashion Craft?
Kwa kweli Fashion Craft tumejiandaa vizuri kwa sababu ni kitu ambacho ni cha utofauti, innovative, kinawaleta watu karibu zaidi. So tumejiandaa vizuri kwa ajili ya Fashion Craft.
Nimeona mmefanya majaribio kidogo barabarani, kwa nini?
Ya, ili kuweza kukiweka kitu kiwe kizuri, watu wakipokee vizuri, ni lazima muwe na maandalizi. So this is all about kujiandaa, kujiweka tayari kwa ajili ya Fashion Craft.
Nimeambiwa inaweza ikafanyika popote, sokoni, barabarani, inawezekana kweli?
Yeah, event inaweza kufanyika popote, lakini sisi tumechagua sehemu ya Bagamoyo ambao ni sehemu ambayo itakuwa na utulivu, kuweza kufikisha ujumbe, kuweza kufikisha maonyesho ya fashion kwa watu sahihi. Yeah.
Unaambia nini mashabiki hasa siku yenyewe kuja kuangalia?
Mashabiki tunawakaribisha Watanzania wote kuja kutazama onyesho la Fashion Craft kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri cha utofauti ambacho kinawaleta watu pamoja, kinawaleta madesigner, kinawaleta wanamitindo tofauti. So tunawakaribisha sana, nafasi zipo, karibuni sana.
Sema Fashion Craft tunamaanisha nini?
Fashion Craft ni jukwaa la mitindo ambalo linaonyesha mitindo mbalimbali na limedili sana kwenye uasilia.
Nimeona leo mnatembea barabarani, hiyo inamaanisha nini?
Hii ni mojawapo ya uasilia. It means kwamba Fashion Craft inaweza kufanyika sehemu popote, iwe masokoni, bichi, barabarani, kwenye jukwaa ya that. Hiyo inamaanisha Fashion Craft.
Mnakwenda kufanya sasa onyesho lenyewe mwezi ujao kwenye tarehe 25 hivi. Labda kwanza maandalizi yakoje kuelekea kwenye onyesho lenyewe?
Maandalizi yako vizuri kama unavyowaona models wako wamejipanga na wanazidi kujipanga Yeah. Na kwa madesigner still wengine tushamaliza kujipanga na wengine still wanajipanga.
Na alifanyia Bagamoyo, pengine ni kwa nini umeamua kufanyia Bagamoyo?
Tumeamua kufanyia Bagamoyo kwa kuwa cha kwanza ni mji wa kihistoria na Bagamoyo inajulikana kuwa ni mji wa kihistoria. Na ukiangalia kwenye mambo ya fashion haijabase sana kwenye mambo ya fashion, imebase maybe kwenye hotel na vitu vingine. So tukaamua kuleta Fashion Craft Bagamoyo. Yeah, ikiwa ni mojawapo ya history.
Vipi? Okay. Vipi kwenye kuvutia pengine watalii kupitia maonyesho kama haya?
Kama unavyoona tumebezi kwenye uasilia, na ukiangalia watalii wengi wanapenda uasilia, wanapenda vitu vya asili. Ndio maana tukaamua kufanya hivyo ili kuongeza kivutio zaidi.
Umuhimu wa kuwa na onyesho la mavazi kama Fashion Craft inasaidia kwa madesigner tofauti tofauti kujipatia vipato, kwa sababu wanaonyesha mavazi yao pale. Yale mavazi yanauzwa kutokana na watazamaji ambao wanakuja kuangalia ile fashion show, na modo wanapata kazi tofauti tofauti na wanalipwa kupitia zile show ambazo wanafanya pale, kuonesha mavazi pale jukwani, wanajipatia kipato na wanajikwamua na vitu tofauti tofauti, wanaendesha maisha yao. Yeah. Bagamoyo, yani ukizungumzia katika sehemu ambazo zimetulia katika nchi ya Tanzania, ni tulivu na sehemu zenye vivutio vingi vya utalii ambazo zina mkusanyiko wa watu tofauti tofauti kutoka nje ya nchi. Ni ukizungumzia katika hizo sehemu, na Bagamoyo huwezi kuiacha. Kwa maeneo Fashion Craft Nimekuwa vizuri sana kuja kuonesha hapa watu mitindo, kupanda watu mamodozi wanapanda jukwani kuonesha mavazi ya madesign tofauti tofauti, na itachukua yani itakuja kuangaliwa na watu wengi sana kutokana nini, pana mkusanyiko na watu wengi sana hapa Bagamoyo kutoka dunia tofauti tofauti na kama Tanzania sehemu tofauti tofauti. Fashion Craft ina nafasi kubwa katika ukizungumzia majukwaa ambayo yapo Tanzania, hawezi kuacha Fashion Craft kutokana na Fashion Craft inaonesha yale mavazi asilia. Mara pengi sana majukwaa ya Tanzania hayaoneshi mavazi ya asilia. Kwa maana Fashion Craft linaonesha yale mavazi asilia yale kama yani natural, kama kuna ngozi za wanyama, kanga, vitenge na vitu tofauti tofauti, yani natural. Yeah.
Fashion Craft tumejiandaa vizuri, kwa hiyo tarehe 25. Kwa hiyo hapa kufanyia barabarani tunaweka vivutio ili hata watu wanaopita waone kwamba kuna kitu gani kitachoenda kufanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Kama msanii umejipangaje kuonyesha uwezo wako? Maanake nimeona kuna mavazi ya aina mbalimbali hapa yametengenezwa.
Ya, tumejiandaa vizuri sana, models tupo wengi wa kutosha na madesigner pia wamejiandaa. Hata hii mojawapo niliyoivaa ni ya designer Jide. Kwa hiyo wa designer wako wengi sana na mtafurahi sana, tunawakaribisha.
Naitwa Salum Muhammad, mkazi wa Bagamoyo.
Salum, naona umetengeneza nguo za aina mbalimbali. Inakuchukua muda gani kwa mfano kutengeneza nguo kama ile aliyovaa mzee wa Mjegeje?
Sele nguo unachukua muda karibuni wiki nzima. Kupangilia material nini wiki nzima ni. Hiyo nguo yani unashona kwa muda wiki moja, kwa wiki nzima.
Ni kwa kiwango gani pengine utengenezaji wa nguo kama hizi umetoa ajira kwenu kama mafundi?
Kwa kweli kiwango chake ni kikubwa sana kwa sababu sisi nguo zetu huwa tunabuni, tunakaa chini, tunafikiria, tunafuatilia, tunatengeneza kwa ambao watu wale watu wasanii ambao wenye kuigiza. Na
Kwa mfano kesho kutwa kutakuwa na tamasha la Bagamoyo, ni kwa kiwango gani pengine unaweza mkapeleka nguo kama hizi kwa ajili ya watu mbalimbali? Najua kutakuwa na watu wengi sana.
aisee, kuna mambo mengi tumeandaa ambayo ni tofauti, nguo nzuri za ngozi, yani mambo kibao tumeandaa. Tunakaribisha wote hiyo siku ya siku.
Kwa hiyo na nyinyi mtapeleka nguo zenu kwenye tamasha.
Sana sana mamodo kama wote, nguo tofauti tofauti ambazo hazijawahi kuonekana na hazijawahi kufikiriwa katika dunia na nje.
Na unajipangaje sasa kwa ajili ya kuja kuonyesha kwenye Fashion Craft yenyewe? Utakuja na vitu vingine tofauti na hivi au ulivyofanya vinatosha?
Aisee, tuna vitu tofauti tofauti na vingi zaidi na vingi zaidi, na bado tunaendelea kufikiria na kubuni ili mafundi tuwe juu zaidi.
Wako wapi?
Unaitwa nani?
Naitwa Selemani Musa Bakari, kwa jina la Modo Fashion naitwa Bobo.
Bobo, unaizungumziaje Fashion Craft kwa ujumla?
Fashion craft ni nzuri sana kwa sababu ni matilio ya kisasa zaidi. Ukiangalia kwa mfano kama hiki ni kiroba cha carton, kwa hiyo imegeuka kuwa mfuko na button hizi nzuri, na ukiangalia mavazi yangu jinsi yalivyo ni asilia kabisa, na pia tumechagua kufanya Bagamoyo kwa sababu kwenye utulivu, na pia watalii wanapenda kwenye utulivu. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni wa nje na ndani wa Tanzania kuja kushirikiana na sisi. Pia tunawaalika na mamodo wapya. Mimi mwenyewe ni mpya kwa sababu bado sijaanza kuwa sana katika media, kwa hiyo nimejiunga kwa Mrs. Jedi kwa sababu nimehitaji kuwa na utofauti wa modo na pia kuonekanika tofauti katika dunia nyingine ya maigizo ya fashion. Kwa hiyo nimefurahi sana kushiriki katika hili fashion graphics, so nimeenjoy pia kujoin, na pia ninasema asilia ni nzuri. Asilia tangu enzi za zamani za mabibi na mababu tulikuwa kwenye asilia ya mavazi ya magome na ngozi za wanyama. Kwa hiyo tunashirikisha watu wengine pia waweze kujoin na sisi, na pia watu wa kudesign wawe wengi na wajitokeze zaidi.
Ni rahisi kweli kutembea barabarani ukiwa umevaa nguo kama hizi na unatembea na kitu cha gunia kama hiki?
Yaani pia ni jambo zuri na ni jambo la kushangaza watu wengine, kuna pia kwa watalii. Watu wa ndani ataona kumbe inawezekana, kwa sababu watu wengine wanatupa viroba ambavyo kama hivi unaweza ukageuza kuwa mfuko, mwanafunzi akaendea shuleni na walimu wakaendea na mashuleni na madaktari wakatumia, kila mtu anaweza kutumia hivi ili vazi na hivi vitu. Lakini sisi watu wa modo tumeamua kufanya barabarani, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Umeona, au tukichunguza naweza tukawa tayari vishatokea, lakini tunataka kuwa wa mfano zaidi yani. Yeah.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.